Kuomba peke yake bila kuweka msisitizo pia kwenye swala la utoaji. Lakini pia kuna sehemu zingine ambapo unaweza ukakuta kwamba kuna msisitizo wa utoaji tu, watu wanatoa tu, lakini hawana ile nguvu ya kujisimamia kuomba. Sasa katika asubuhi hii ya leo, katika mchana huu wa leo, natamani sana tuwe na mkazo wa wote kuwa na uwezo wa kuomba huku tukitoa sadaka. Na ukisoma Biblia hii tunayosoma vizuri, tutafahamu kitu kimoja ambacho kimeandikwa wazi wazi kabisa kwamba kuna vitu katika Mungu tunayemwabudu haviwezi kujibiwa isipokuwa umefuata baadhi ya hatua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kuna mambo katika maisha yako hayawezi kujibiwa isipokuwa umefanya maombi ya kufunga. Amina, watu wa Mungu. Ni lazima kama kanisa kuna saa tuhimizane sisi kama Wakristo kufanya maombi ya kufunga. Na najua kwenye nani inaweza ikawa haijapita kwa makanisa mengi ambayo yapo CCT bado haijapita, lakini mara nyingi sana huwa nashauri kama familia, hawa watoto swala la kufunga waanze kufundishwa wakiwa wadogo pia. Amina, watu wa Mungu. Amen. Kuna imani ambazo watoto wanajifunza kufunga. Biblia imefundisha wazi kabisa namna hii haitoki isipokuwa kwa maombi ya kusali na kufunga. Ilikuwa ni maneno ya Yesu Kristo. Amina, watu wa Mungu. Ni kitu hatari sana, na narudia sana sana hichi kitu kwa Mkristo kumaliza mwaka mzima haujafunga. Niliwahi kwenda sehemu moja baba, wakawa wanasema wao wanamsubiri Roho wa Bwana awaambie kufunga. Lakini nikajiuliza swali, inawezekanaje Roho wa Bwana mwaka mzima hajawahi kukusemesha kufunga? Mwaka mzima Roho wa Bwana hajakusemesha kufunga? Hapana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ni hatari sana kwa wewe ambaye unamtumikia Mungu kwa kweli, ambaye upo katika kanisa, kumaliza mwaka hujafunga. Lakini kama ndani yako unaona una utumishi, uwe unaimba kwaya, unaimba praise, unamtumikia Mungu madhabahuni, unatumika kwenye kupiga chombo chochote, ni hatari sana kumaliza mwezi bila kufanya maombi ya kufunga. Sasa baba, kwa historia nilichokuja kukiona, watu ambao unajua kwenye utendaji wa karama, karama zinaweza zikatenda kazi hata bila kufunga. Amina, watu wa Mungu. Unaweza ukatenda kazi, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya chochote bila kufunga. Ila unapokuwa unafunga, yale matunda ya Roho ni rahisi kuonekana. Kristo asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Kama hautofunga, yale matunda ya mwili yataonekana zaidi. Utakuwa na kipawa ndio, utakuwa na karama ndio, lakini matunda ya mwili yatakuwa yanaonekana zaidi kwa sababu haufungi mara kwa mara na kuomba. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, kwaya, vikundi mbalimbali vya uimbaji mlioko mahali hapa, mkitaka kuona Mungu anazidi kuonekana zaidi na yale matendo ya mwili yanakufa ndani ya mioyo yenu, hakikisheni at least kila mwezi mnafanya maombi na kufunga. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini jambo lingine ambalo natamani niliseme hapo kwamba kuna vitu vingine hauwezi ukavipata bila kuwa na yale maombi na kuomboleza na kulia. Biblia iko wazi kabisa, kuna mambo mengine katika maisha yako hayawezi kutokea bila kufanya maombi ya kuomboleza na kulia. Maandiko yanasema wazi kabisa katika kitabu cha Yeremia kwamba nileteeni wale wanawake waliostadi na wa mafundi wa kulia kuomboleza, ili mauti iliyopanda madirishani ipate kuondoka. Hapo tunaona kwamba jamii ilikuwa imevamiwa na roho ya mauti. Ghafla tu watu wanakufa, watu wanaondoka bila sababu ya msingi. Mungu akasema kwa staili hii si swala tu la kufunga na nani, tafuta watu ambao wanaweza kulia na kuomboleza, waelekee madhabahuni, wakamate madhabahu, walie na kuomboleza. Na pale ilikuwa specific kwa sababu ilionekana kama wanaume ni wagumu sana kulia, ikabidi watafutwe wanawake. Kristo asifiwe. Ndio maana kuna muda maombi ya kulia na kuugua ni muhimu sana katika kanisa. Amina, watu wa Mungu. Lakini kuna vitu vingine haviwezi kutoka bila kuishi maisha ya utakatifu na uchaji.
Unapokuwa hauishi maisha ya utakatifu na uchaji, basi fahamu kabisa kwamba Mungu kuna vitu kwa kweli hawezi kukupa. Lakini kitu ambacho tumekisema katika muda huu mfupi ambao tuko nao mahali hapa, watu wa Mungu, ni kwamba kuna vitu vingine Mungu hawezi kuvijibu isipokuwa umetoa sadaka na kuomba. Tukasoma neno katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 10, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Tunaona wazi kabisa huyu Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, na hakuishia tu kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Kristo asifiwe. Tunaona hapa kabisa vitu vinavyofanyika, na ndio maana naweka msisitizo hapo, watu wa Mungu. Kuna watu ambao wanatoa tu sadaka lakini hawaombi, na kuna watu tu wanaoomba tu, wanakomaa, wanaomba kweli kweli, lakini eneo la sadaka wameacha kutoa. Kristo asifiwe. Ngoja nitoe huu ushuhuda utakusaidia. Askofu mmoja yuko Dar es Salaam sasa hivi ameshastaafu, amestaafu na uskofu. Alikuwa anaeleza kitu kimoja ambacho kilimfungua uchumi wake miaka mingi iliyokuwepo wakati akiwa bado akiwa kijana. Alikuwa anaeleza kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana. Alikuwa anahubiri, watu wanaona wanafanikiwa, watu wanapona, watu wanatendewa miujiza, naenda sawa sawa. Lakini watumishi wanaelewa hichi kitu, kuhubiria watu ni rahisi sana na wakayaona yale matokeo, ila yale yale matokeo wewe kuyaona saa zingine huwa ni ngumu. Amina, watu wa Mungu. Kwa kile kitu kikampa shida sana, kwa sababu anawezaje anahubiria watu kuhusu biashara zao anawaombea zinafunguka, kuhusu kazi zao zinafunguka, kuhusu afya zao zinafunguka. Ikabidi siku aende mbele za Mungu kumuuliza Mungu, kwa nini mimi ninafanya kazi yako kubwa sana kwa ajili ya hawa watu, ninawaombea hawa wanafunguka, lakini mimi sifunguki? Mungu alimsemesha kitu kikubwa sana, akamwambia ni kwa sababu wewe kama mtumishi hautoi sadaka. Kristo asifiwe. Unajua saa zingine kama watumishi, saa zingine huwa tunajisahau, tunapenda sana tu kupokea, lakini saa zingine huwa tunasahau kwamba na sisi pia tunatakiwa tutoe, kwa sababu kama njia hiyo hiyo iliyotumika ya watu wakatoa wakabarikiwa, na wewe kama mtumishi wa namna yoyote ile, amina watu wa Mungu, wa namna yoyote, usione watumishi ni waliokaa madhabahuni tu, upo kwenye kikundi chochote unamtumikia Bwana, mbinu ile ile unayoipa watu wanabarikiwa. Ukitaka kubarikiwa na wewe lazima uifanye hivyo hivyo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Baada ya vile kufuatilia, ikabidi aanze kufuatilia. Fikiria, amekuwa mchungaji na ameshafika mpaka kiongozi wa jimbo kwa kipindi kile. Kwa kipindi kile kwa huku tungeita ni parish nafikiri kwa kipindi kile, kwa sasa hivi. Lakini amefika mpaka level hiyo. Lakini alikuwa amesema kwa kweli yeye ni kupokea tu fungu la 10, lakini yeye akaacha kutoa. Kristo asifiwe. Hiyo ikamgharimu. Akaona wengine wakila baraka, lakini yeye hakuzipokea. Kristo asifiwe. Kwa nini nimejaribu kueleza hivyo kwamba pamoja na kwamba maombi bila kubalance swala la sadaka, wewe kama mtumishi pia unaweza ukazikosa hizo baraka. Sasa kuna mifano kadhaa ambayo tunaona kwamba ya watu ambao walitoa sadaka na wakabarikiwa. Kwanza tunamuona huyo ni Kornelio. Lakini pia tunaona wazi kabisa kwamba kuna Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman yeye alitoa sadaka nyingi sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Samuel wa kwanza sura ya kwanza, au tunaenda kusoma ile Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tunaona story ya kwamba Mfalme Suleiman alitoa sadaka nyingi sana, lakini akasahau kuomba. Amina, watu wa Mungu. Alitoa sadaka nyingi mno, na zile sadaka zilimgusa Mungu, lakini hakuomba. Ikamlazimisha Mungu aje usiku amwambie, omba lolote utakalo nikupe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nini nakueleza hichi kitu?
Ni watu wachache sana ambao huwa wanatenga muda wao kuziandaa sadaka zao wanapokuja Jumapili. Wengi wanakuja tu watatoa sadaka alafu wataondoka. Lakini ni wachache sana huwa wanakuja na hizo sadaka zikiwa zimebeba maombi. Amina, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, ukitaka kuona mfumo wa matokeo katika maisha yako, sadaka usije kuiandalia hapa kanisani. Unajua kuna wengine akifika mlangoni anaanza kusema hivi, mzee wa kanisa, kuna sadaka ngapi leo? Amina, watu wa Mungu. Kuna sadaka ngapi? Alafu anaandaa sadaka hapo. Matokeo utayaona, lakini kwa udogo sana. Sadaka anza kuiandaa ukiwa nyumbani, na saa zingine tenga muda Jumamosi au Ijumaa kuomba kwa ajili ya ile sadaka unayotoa. Amina, watu wa Mungu. Na kuhakikishia utakuwa unaona matokeo ya kile unachokifanya. Unapokuja hapa Jumapili ni muda tu wa kutoa, ile sadaka inakuwa imebeba maombi yako. Amina, watu wa Mungu. Kwa wale wenye watoto, jifunze, we panda hichi kitu mbegu. Inawezekana we kama mzazi kimechelewa, lakini panda. Unampa mtoto sadaka, lakini unamwambia andika na maombi, au unataka Mungu akufanyie nini? Kila Jumamosi mfanyishe hiyo sala, atakuwa nayo, lakini itakaa moyoni. Na kitu kisha kipanda kwenye udongo mpaka anapokuja kuwa mkubwa hakitoki. Kwa tunakuwa na kizazi kikubwa ambacho miaka 10 ijayo kina kizazi ambacho siku za Jumamosi, siku za Ijumaa wanaombea sadaka zao kwa nguvu, wakija Jumapili wanatoa, wanatamkiwa baraka. Kristo asifiwe. Hapa niwaambie kitu kimoja, kila mwisho wa ibada kuna baraka. Amina, watu wa Mungu. Mchungaji anatangaza baraka. Ni jukumu lako wewe kuwa umeshavuta, unataka hiyo baraka iende wapi? Unaivutaje? Kwa kuhakikisha kwamba ulifanya maombi kabla ya kuja ibadani. Kristo asifiwe. Sasa kitu cha msingi cha kukumbuka unachotakiwa ufahamu ni kwamba sadaka na maombi siku zote unapovitoa vinasababisha kufunguliwa fursa mbalimbali. Sadaka na maombi unapovitoa kwa pamoja vinasababisha kufunguliwa fursa mbalimbali. Ukisoma katika kile kitabu cha Malaki sura ile ya 3, Malaki sura ya 3 ni mistari ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Malaki sura ya 3 mstari wa 10 ni mstari ambao tumekuwa tukiusoma mara kwa mara. Maandiko yanasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kristo asifiwe. Tunaona wazi kabisa hapa, Biblia inasema wazi kabisa kuna hivi vitu ili viweze kufunguka. Tunaona hapa anafungua madirisha ya mbinguni, watu wa Mungu. Amina. Maana yake haya madirisha yalikuwa yamefungwa. Kilichoyafungua ni nini? Zaka kamili. Kuna vitu ili viweze kufunguka katika maisha yako, mtu wa Mungu, lazima ujifunze kutoa sadaka aina ya zaka. Kwa jina lingine inaitwa sadaka ya fungu la 10. Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapoitoa mara kwa mara, vile vitu ambavyo unaona vimefungika havitokei katika maisha yako, ghafla utaanza kuona kwamba vinafunguka na vitu vile vinaenda kwa haraka kama ambavyo ulikusudia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na kitu kimoja ambacho nasisitiza sana na ambacho nasisitiza sana kwa hichi kitu ni kwamba swala la fungu la 10 linategemea sana unalitoa kutokea eneo lipi. Amina, watu wa Mungu. Kama ni mkulima, kuna utaratibu wake wa utoaji fungu la 10. Kama ni mfanyabiashara, kuna utaratibu wake wa utoaji fungu la 10. Amina, watu wa Mungu. Jitahidi sana usije ukachanganya hichi kitu. Wale waliokuwepo wiki iliyopita, nafikiri kweli baada ya pili nilieleza ushuhuda huu kwamba kuna rafiki yetu mmoja ambaye tulisoma naye kipindi fulani, alienda akachukua mkopo. Amina, watu wa Mungu. Amechukua mkopo karibia milioni kadhaa, akazichukua ule mkopo akauingiza kwenye biashara ya kilimo. Alipouingiza kwenye biashara ya kilimo, Baada ya kupata biashara ya kilimo, kuvuna mavuno yote, akakutana na watumishi. Ndio maana ni vizuri sana kusali mahali ambapo unaelewa, unalelewa na mchungaji wako, unalelewa na kiongozi wako wa kanisa vizuri, kwa sababu huwa wana tabia ya kuchuja. Jamani, hiki leo mlichohubiriwa hichi, hapana, hiki sio sawa. Wanaweza wakakikataa. Sasa kwa sababu alikuwa hayupo chini ya mtu ambaye anaweza akachuja, akakutana na mafundisho kwamba mavuno yote ya kwanza peleka kanisani. Sasa kumbuka, alikuwa amechukua mkopo. Amina, watu wa Mungu, tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Umechukua mkopo ukapanda, ukavuna, ukachukua mavuno yote ukapeleka kanisani. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Baada ya kupeleka ndo akili zinarudi sasa. Hapa tunaendaje? Nimebaki na deni. Okay, wakati tunakutana naye matatizo yalikuwa yameshatokea namna hiyo. Tunaendaje sasa? Nimebaki na deni. Ndio maana ni vizuri sana kuwa chini ya kiongozi wako, mchungaji wako, kuwa chini ya padri wako, kuwa chini ya yote ambaye ni kiongozi wa juu kabisa, kwa sababu wao wana hiyo neema ya kuchuja. Amina, watu wa Mungu, wana neema ya kuchuja. Wataambia kwa kweli, washarika, leo mlichosikiliza hichi, kwa kweli inabidi tukifanyia utafiti vizuri kabla ya kuingia kwenye kitu chochote. Kristo asifiwe. Sasa kwenye fungu la kumi, kwenye mazao, ukisoma Biblia vizuri, ukiwa na magunia 10 itabaki ni gunia lile lile nini moja. Ila kwenye biashara kuna kitu kimoja nataka nisisitize sana hapa, na hicho ndicho kitu ambacho tunakikosea sana wafanyabiashara. Kwenye biashara maandiko yanasema wazi, sisi ni Mungu, huyu ni Mungu atufundishaye kupata nini? Faida. Fungu la kumi unalitoa baada ya kutoa mtaji wako. Amina, watu wa Mungu. Baada ya kutoa gharama yako ya mtaji, sio za kuendesha, gharama ya mtaji wako. Uliingiza mtaji wa milioni 1 ukapata 1,500,000. Toa kwanza mtaji ili biashara ijiendeshe. Amina, watu wa Mungu. Toa kwanza wa mtaji. Nimeona hichi ni kilio kingi katika maeneo mengi sana ambayo nazunguka. Watu wanalia, mwisho wa siku wanafikiri kanisa limewazunguka. Hapana. Kanisa kazi yake kubwa ni kukufundisha jinsi gani Mungu anayekupa hekima ya kupata nini? Faida. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Toa mtaji wako vizuri. Ukishatoa mtaji wako vizuri, nenda katoe fungu la kumi. Unapotoa, tunaona wazi kabisa katika Biblia kwamba atakufungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Lakini jambo lingine la msingi la kusisitiza sana kwenye fungu la kumi hili nawaachia kama hekima yenu pia. Na leo tuko na baba hapa, atapata nafasi naye ataliongelea. Kuna changamoto kubwa sana ya wafanyakazi. Amina, watu wa Mungu. Wafanyakazi, kuna changamoto kubwa sana kwenye swala la fungu la kumi, kwa sababu kuna wale ambao wanaamini unatoa kabla ya makato au baada ya makato. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana hapo. Kuna vitu vingine Paulo alisema hivi, hivi nimewaandikia kwa sababu ni hekima, sio kwamba ni Bwana amesema. Amina, watu wa Mungu. Yaani kuna sehemu Paulo anasema hapa si Bwana amesema, hapa ni hekima tu. Amina, watu wa Mungu. Hekima hii ninayokupa ni hii, ni kipi kinakupa amani moyoni mwako? Amina, watu wa Mungu. Ni kipi kinakupa amani? Naogopa sana kusema kwamba toa kabla ya makato, kwa sababu unajua saa zingine Mungu akikupa neema ya kutembea kuna vitu unaviona. Amina, watu wa Mungu. Kuna mahali nimeenda, nafikiri nilikuta makato yote baba ni 50%. Unaelewa, baada ya 50% anakatwa makato yote asilimia. Huyo hana mkopo, sachana mikopo, hana mkopo, yaani ni makato ya kiserikali kabisa, 50%. Alafu anatoa 50 nyingine. Sasa huyu inahitajika neema ya Bwana, ndio ile injili ya Paulo. Inahitajika neema ya Bwana unapohubiri hapa. Usije kusema kwamba toa kabla ya makato. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa ndio maana narudi kwenye ile swali, moyoni mwako unapata amani gani? Kutoa kabla ya makato au baada ya makato? Maandiko yanasema usitende kwa huzuni. Amina, watu wa Mungu. Ukiona unaanza kutenda kwa huzuni, kwa manunguniko, ni bora utoe kile kidogo ambacho unatoa. Kwa nini? Kwa furaha. Amina, watu wa Mungu.
Ni bora utende kile kitu ambacho unatoa kwa furaha kuliko kutenda kitu ambacho unatoa kwa huzuni. Kwa sababu ukishatoa kwa huzuni, sadaka yako inakuwa haifiki mbele za Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo jaribu kufuatilia moyoni mwako. Kama moyoni unasikia kutoa baada ya makato, na hii nakumbusha sana, kama unasikia kutoa baada ya makato, usisahau pia siku utakapolipwa mafao yako kutoa pia fungu la nini? La kumi, kwa sababu ulitoa kabla ya nini? Baada ya nini? Ya makato. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Usisahau pia, najaribu kusema hicho kitu kwa kutumia mistari ya Paulo kwamba katika Korinto kwamba, na hata Petro amesema wazi kabisa kwamba saa zingine ni hekima, sio kwamba ni Bwana anasema, amina watu wa Mungu, ni hekima ya kwenu hapo mnayoitumia mahali ambapo mnalifanya. Lakini jambo lingine ambalo nataka niliongelee hapo, ambao nataka katika huu msingi imara nataka niliweke wazi kabisa, sadaka na maombi inasababisha kuleta utoshelevu na kutumia fedha vizuri. Mtu ambaye anatoa sadaka na anafanya maombi, ndani yake kunaingia hali ya utoshelevu na kutumia fedha vizuri. Wale ambao mmekaa katika mtaani kwa mnafahamu vitu vingi, kuna watu ambao wana pesa kidogo na wana maendeleo sana. Amina watu wa Mungu. Wale mlioko maofisini mnafahamu kabisa kuna watu wana mishahara midogo lakini wana maendeleo sana. Na kuna watu wana mishahara mikubwa, yani hata ukijiuliza hii hela wanapeleka wapi? You wonder. Okay? Sasa ukibibilia ukiwa unapata hela nyingi halafu unakuwa hauna maendeleo, ni kwa sababu kuna sadaka ya ujenzi. Biblia imekwaza kabisa, sadaka ya ujenzi haujazitoa vya kutosha. Kama mtu hatoi sadaka za ujenzi kwa kutosha, nitakusomea mstari hapa kabisa, inasababisha wewe mshahara wako unakuwa hautoshi, na inasababisha kila unapopata hela inakuwa haikai. Hebu tusome neno la kutoka katika kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai hapa, tuangalie kitu kimoja kizuri hapa. Hagai sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa sita, kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Tutasoma mistari michache, mstari wa 6 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi, Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Unajua, you keep wondering baba, ninaposoma huu mstari, yani unachukua mshahara na tulivyo makini hivi. Sasa unajua ukisoma Biblia katika kizazi kile unaweza usipate picha. Si unaweza ukasema siku hizi kwani mishahara tunapewa kesh? Si tunawekewa benki, si ndio? Lakini hii ni lugha ya picha. Tunaenda sawa sawa. Hata kama unawekewa benki, yani kuna vitu tu vitakutoboa toboa, utakuta hamna kitu kilichobaki hapo. Sababu gani wanaeleza wazi? Anasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari pale, mlitazamia vingi, kumbe vimekuja vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikaviparisha. Kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Kristo asifiwe. Ndugu zangu, ukiona kwamba changamoto kwamba kwanza kwa sababu tu ya kwamba nyumba ya Bwana ilikuwa haijajengwa vizuri, watu walikuwa wanashangaa pesa haikai mifukoni mwao. Amina, watu wa Mungu, ni kwa sababu waliamua kuweka kwamba swala la ujenzi sio la kwao. Ndio maana sisi Wakristo, naomba hichi tukichukue kama changamoto kubwa sana. Mahali popote ukikuta kuna ujenzi na nyumba, hasa wa nyumba ya Mungu, changamkia hiyo fursa. Unajua kuna watu ambao wamejifunza kwa Mungu wetu na wanatenda sana kwa busara kwenye hilo eneo.
Kuna dini ambazo hausifii kwamba una dini nzuri mpaka utuonyeshe umejenga nyumba za Bwana kiasi gani. Amina, mtu wa Mungu, umejenga mahekalu yao kwa kiasi gani? Sasa ile ukiona watu wengi ambao wanafanya hicho kitu, unakuta na kwenye uchumi wao wanainuka. Moja ya sadaka, watu wa Mungu, ambayo tunatakiwa tupambane nayo kwa haraka, ukisikia kuna ujenzi hasa wa nyumba ya Bwana, ni kitu cha kupambana nacho ukipate haraka sana. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na msijifungie tu mkasema labda kwa sababu sisi tumemaliza sasa hivi hatuhangaiki na ujenzi. Jamani, leo ni Jumapili, si ndio? Mimi nimetoka kule mjini, watu wengi nimekutana nao njiani bado hawaendi kanisani. Maana yake makanisa bado yanahitajika. Amina, watu wa Mungu. Kama hapa hatujengi, kuna parish nyingine wanajenga. Amina, watu wa Mungu. Kama parish nyingine hawajengi, kuna mahali pengine wanajenga. Tusijifungie. Ukishasikia swala la ujenzi, usiliache hivyo mtu. Ningekupa shuhuda za sehemu fulani, ningekuonyesha kitu cha ajabu sana. Kuna sehemu ambapo ninafahamu kabisa wale wala hata sio waombaji, nawafahamu kabisa hapa Tanzania hii kuna makabila ambayo unajua kabisa hawa kwa kweli hata kuomba hawapo vizuri, lakini you know kwa nini wanafanikiwa? Ni kwa sababu wakifika mahali, ni kitu unakuta wanafundishwa tokea utotoni. Wakifika mahali kuna swala la ujenzi, usitoke kimya. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. It take as a challenge. Kuna project nyingi hapa kanisani zinaendelea. Shika kitu kimoja, shiriki kitu kimoja, hakikisha unakishika. Na hichi kitu, watu wa Mungu, kama nilivyosema, usiishie kusema kwamba mimi sina cha kufanya. Amina, watu wa Mungu, kipo cha kutoa. Sasa jambo lingine ambalo nataka nikuelezee mahali hapo, jambo lingine ambalo nataka nikuelezee mahali hapo ambalo tumejaribu kuliongelea, tunatamani unapotoa sadaka uweze kutoa kutoka katika kitu ambacho unakifanyia kazi. Amina, watu wa Mungu, Kama unafuga, tunatamani utoe sadaka kutoka kwenye mifugo yako. Kama unauza nguo, tunatamani utoe sadaka kutoka kwenye duka lako la nguo. Kama unafanya biashara ya aina yoyote, tunatamani utoe sadaka kwenye hiyo biashara. Sasa mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha Wakristo wengi sana wanakuwa hawana cha kutoa ni kwa sababu moja. Sababu ya kwanza kubwa ni kwa sababu wametegemea chanzo kimoja cha mapato. Amina, watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu wametegemea sana chanzo kimoja cha mapato. Kibibilia, narudia tena watu wa Mungu, kibibilia, tokea bustani ya Edeni inaumbwa, mwanadamu hakuumbiwa kuishi kwa chanzo kimoja cha mapato. Amina, watu wa Mungu. Bustani ya Eden ilikuwa na mito minne. Bustani ya Eden ilikuwa na mito minne inayoingiza maji ndani yake. Bustani ni ndogo, kwa nini iwe na mito minne? Amina. Bustani yenyewe kwanza, mara ya kwanza inaumbwa alikuwepo tu mtu mmoja, lakini kuitunza hiyo bustani Mungu akatengeneza mito minne. Ni lugha ya picha inayojaribu kutuletea kwetu sisi watu wa Mungu kwamba ukitaka kuishi vizuri lazima uwe na vyanzo kuanzia vinne. Amina, watu wa Mungu. Okay, naomba tusikilizane Wakristo. Tunaona hiki kitu, watu wa Mungu, eh? Amina, watu wa Mungu, tunakiona wote. Hiki kitu kina miguu mingapi? Ukikaa si unaona uko comfortable. Sasa hebu tufikiri kikiwa na mguu mmoja unakaaje? Hiki kiti kikiwa na mguu mmoja unakaaje? Huwezi. Lakini kuna watu wanakaa hivyo kwa sababu maana yake hiki kiti kila mguu ni sawasawa na chanzo kimoja cha mapato. Maana yake ukiwa na chanzo kimoja cha mapato, wewe una mguu mmoja. Yaani hata siku mtu akiusogelea tu unapiga kelele sana. Tunaenda sawa sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay.
Kuna watu wale vijana wajanja wajanja viwili wanatoboa, wanakaa kiupande, si ndio? Vijana vijana wengi wanaweza hiyo. Vitatu anaweza akabalance. Lakini ili uweze kukaa comfortable na saa zingine uweze kutulia vizuri, unahitaji vyanzo vingapi watu wa Mungu? Vinne. Ukiwa na vyanzo chini ya vinne, kuna hali ya kuteseka kidogo na hofu hofu kidogo. Amina watu wa Mungu. Na ndio maana baada ya ibada tunatamani tumuombe Mungu atuongezee vyanzo vya mapato katika jina la Yesu. Sasa nataka tuangalie mfano wa mtu mmoja hapa. Tumwangalie mfano wa mtu mmoja, tumalizie tuna huu mfano wa mtu mmoja. Tumwangalie Ayubu, tumwangalie Ayubu watu wa Mungu. Tumwangalie Ayubu. Tumwangalie Ayubu. Tumwangalie Ayubu. Tumwangalie Ayubu alafu tutajifunza kitu kimoja sana pale. Ayubu, tusome kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 3. Tuangalie hapa mstari wa 3. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 3 ili tuweze kuona kitu kimoja. Ayubu sura ya 3 inatuonyesha kitu kimoja. Wako watumishi wengi ningekuonyesha mahali hapo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Fikiria mtu ana kondoo 7,000. Amina watu wa Mungu. Kondoo ni mtu mmoja tu ana kondoo 7,000. Sasa kondoo sio show ya maonyesho, si ndio? Kwamba utawaweka tu wao wanatembea unajivunia. Maana yake kuna kitu lazima wanakuingizia. Amina watu wa Mungu. Hii itakusaidia sana. Unajua kwenye swala la uchumi saa zingine tunaangalia kuna watu wana ng'ombe 1,000, 2,000, lakini bado kwa namsikiza mtu mmoja anasema bado anapiga simu mjini kuomba hela, lakini ana ng'ombe wengi hivyo. Tunaenda sawa sawa. Yaani huwezi kuwa na ng'ombe 1,000 2,000 alafu bado unapiga simu mjini kuomba hela. Kuna unatakiwa ufikirie zaidi namna ya kufanya hao ng'ombe wakupe hela. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Huyo Ayubu alikuwa na hivyo vitu. Lakini pia alikuwa na ngamia 3,000. Ngamia 3,000. Sasa ngamia 3,000 kwa lugha yetu, kwa sababu huku mjini hatuwezi kupata ngamia sana. Ngamia 3,000 kwa kipindi chetu sasa hivi ni kama kuwa na mabasi. Kwa sababu wanakuwa wanafanya usafirishaji wa maeneo marefu ngamia kipindi kilo. Maana yake kuwa na mabasi. Ana ngamia 3,000. Kristo asifiwe. Lakini angalia kitu kingine na jozi za ng'ombe 500. Okay? Jozi za ng'ombe. Unaona ana ng'ombe pia 500. Hizi ni jozi, maana yake saa zingine alikuwa anazitumia kwa ajili ya kulimia, maana yake ana mashamba. Tunaenda sasa. Lakini hao ng'ombe pia wanaweza wakampa kitu kingine, maziwa, wanaweza kumpa nyama na bado akaziingiza kwenye biashara. Kristo asifiwe. Lakini anasema na punda wake 500. Ni mtu mmoja huyu, ana punda tena 500. Sasa punda 500 kwa kipindi hiki ni kama kuwa na nini jamani? Kirikuu, si ndio? Kwa sababu punda kazi yao ni kubebea vitu vya mizigo. Kwa kirikuu au ile pikipiki ya guta, zinaitwa nini guta za miguu mitatu zile. Za kubebea mizigo, vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kubebea mizigo. Hatubebi bure, si unajua watu wa Mungu eh? Haibebi bure, ni hela kidogo. Hata kama ni kidogo, lakini ukiwa nazo 500, ni kitu kameingia kakubwa watu wa Mungu. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Na halafu anasema na watu nyumbani kwake wengi sana. Basi hivyo mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote. Sasa unajua kwa nini nimekueleza hichi kitu? Wakati Ayubu anapigwa, unajua kwa nini kushtuka kwamba anapigwa? Kwa sababu ulipigwa mtaji wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Amina watu wa Mungu. Tungepata nafasi ningekuonyesha. Umepigwa mtaji, kimepigwa kipato cha kwanza, jina la Bwana libarikiwe. Hashtuki. Huwezi kuwa na ujasiri wa kutokushtuka hivyo kama ni kimoja tu kipo. Amina watu wa Mungu. Huyu jamaa alikuwa anamshukuru Mungu kila mara kwa sababu ukipiga cha kwanza, jina la Bwana libarikiwe. Cha pili, jina la Bwana libarikiwe. Cha tatu, na baadaye nikapigwa sasa, vimepigwa karibia vyote. Akasema, sasa hapa vimepigwa vingi. Kristo asifiwe. Alikuja kushtuka baada ya kupigwa vyote, lakini mara ya kwanza anapigwa alikuwa ashtuki. Na hicho kitu Yesu anatuambia wazi kabisa kwamba kuna kipindi mapito yanaweza yakaja, kipindi kipato chako kimoja kikaguswa. Amina watu wa Mungu. Huwa ninaongea na watu wale ambao wapo serikalini, huwa wanasema unajua ukiwa serikalini saa zingine ni uhakika, lakini nilikuwa na wale baba, mnakumbuka mwaka 95, wale ambao mmekaa na umri mzito, mwaka 95 96 kuna kitu kilitokea serikalini.
Watu wa serikalini pia waliguswa, wakapunguzwa. Kwa hiyo sio kusema kwamba kwa sababu pana uhakika, hamna kitu kama hicho. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Unaweza ukaguswa mahali ukajikuta kwa sababu ni kipato hicho hicho tu ulichokitegemea, hamna kitu kingine unapata. Sasa ungekuwa na kitu kingine, unaendelea kutoa, unaendelea kusema jina la Bwana libarikiwe. Hao wamekufa ng'ombe wawili, haina shida, tunaendelea na maisha. Lakini kama ni hao hao wawili, utabaki na stress muda mrefu. Na wale wanaokumbuka, wale watukana, wale watu wazima ambao wamekaa 95 watakwambia baada ya haya majanga kutokea, wengi walishindwa, waliweza kusurvive mjini ni wale ambao walikuwa na vitu vingine wanavifanya. Ambao walikuwa hawana vitu vingine walirudi kijijini. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona huyu, lakini kwa mfano kwa watumishi wa Mungu pia ni kitu sio vibaya. Ukisoma mtumishi wa Mungu Paulo, ukienda kusoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, ni mstari mzuri sana, huwa nautumia sana hasa katika utumishi. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, maandiko yanasema wazi kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja kwa namna walikuwa, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Mstari wa 4 anasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hapa tunamwona huyu alikuwa ni mtumishi Paulo. Amina, watu wa Mungu. Watumishi wa Mungu tunaofanya kazi kanisani, kikundi chochote, naomba tusikilize sana huu mstari, utumie na uukumbuke moyoni mwako. Huyu ni Paulo. Ni Paulo zaidi ya miaka 1000 na kitu, tunasoma mpaka leo Biblia. Lakini kuna mahali alipiga huduma, baadaye akagundua sasa inabidi tuwe na mbinu nyingine. Amina, watu wa Mungu. Akapiga huduma akagundua sasa siku za kuhubiri zitakuwa Sabato. Soma mstari wa 4, akawa akitoa hoja siku za Sabato. Siku za katikati ya wiki akaenda kushona hema. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Kwa nini? Alihitaji pia na yeye kuwa na vitu vya kubalance pia swala la uchumi. Lakini ukienda kumsoma mtumishi wa Mungu kama Daniel, ukisoma Daniel kuanzia sura ya kwanza, ya pili na ya tatu na nne, ukienda kusoma zile sura zote, Daniel alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, lakini pia alikuwa anafanya kazi ikulu. Kwa sababu tukisema ni ikulu, sababu alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Alifanya kazi na huku bado anafanya kitu kingine. Nitoe wito sana kwa watu wa Mungu. Sijajua Mungu anatusemesha kitu gani, lakini tuwe na zaidi ya kitu kimoja ambacho tunaweza kikatuingizia kipato. Amina, watu wa Mungu. Tuwe na kitu zaidi ya kimoja ambacho kinaweza kikatuingizia kipato, kwa sababu tunapokuwa na kitu kimoja tunakuwa tunaishi maisha ya mashaka. Na kwa dakika hizi chache, kwa sababu tulizonazo katika hii asubuhi, mchana huu wa leo, tutaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu kwa imani atuongezee vyanzo vya mapato. Amina, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Basi naomba tusimame kwa dakika chache hapo, dakika chache tusimame hapo shamba. Tutaenda kuomba kwa dakika chache tu kuhusu hilo jambo, ili tuweze kuona kwamba kuona ni jinsi gani Mungu anaenda kutuongezea, kwa sababu kama nilivyokuonyesha huu mfano wa kitu umekuja hapa mchana, nilikuwa sijaufikiria sana. Ukiwa unakaa kwenye kiti chenye mguu mmoja, ona jinsi unavyoishi kwa kuteseka. Amina, watu wa Mungu, hauwezi ukakaa comfortable kwenye hicho kiti, at least uwe navyo vinne. Amina, watu wa Mungu. Kuna wimbo mmoja, wimbo mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshi. Mataifa yote